Yes, karibuni tena kama kawaida kwenye channel yetu pendwa ya Husseni Abdi Abdi. Ya, kama tulivyo kawaida yetu, channel hii inatuletea update tofauti ikiwemo entertainment, michezo pamoja na udaku na trend katika social media. Kwa taarifa tofauti tofauti pia tunazipata hapa. Vile vile inatusaidia kujua taarifa nyingi, mafundisho ya afya, dini na pamoja na masuala ya IT, vitu vingi sana. So leo nataka niwaelekeze kwa wapenzi wetu wanaopenda kupenda kucheza games katika simu. So leo nitawaelekeza namna gani ya kuhaki Dream League Soccer ili uweze kupata zile coin nyingi na uweze kununua wachezaji, na vile vile ukiweza kufanya hivyo kuihaki na kuweza kupata coin nyingi, vile vile unakuta umepata na wachezaji wapya ambao wote wanakuwa ni mastaa. Kwa unakuwa na uwezo wa kununua na kuwauza wale uliokuwa nao. So twende moja kwa moja katika game hiyo. Cha kwanza kabisa, kwa ambaye hana hii Dream League Soccer ni lazima uidownload kutoka Play Store. Sawa, unaenda moja kwa moja kwenye Play Store. Ukifika Play Store unaandika Dream sawa, Dream League sawa, Dream League Soccer sawa, 2019. Unaandika 2019 kwa sababu hii ni mpya, achana na ya zamani tuliokuwa tunacheza 2018 sawa. So hii hapa ni Dream League Soccer 2018. Kwa hiyo ukishaiweka hapo then una search kupitia Play Store hii, ukisha search utaiona sawa. Na kama huna utaona pale we download, na kama unayo utai download. Umesikia? Okay. Kama unao uta download. Kwa kuwa mimi ninayo sina haja ya kudownload. Kwa hiyo nitaenda moja kwa moja kwenye Dream langu Soccer ambayo niko nayo katika simu. Okay. Ya, Dream Soccer hii hapa. Naifungua. Tunasubiri ifunguke. Ya, kama unavyoona ni for the first time ndo nafungua hii Dream Soccer.
Football as we know it has changed. Domestic leagues are gone. Congratulations on becoming the owner of this fantastic club. There's huge potential here.
So sheria ya kwanza ya hii Dream League, ngoja nipunguze sauti ili niweze kunisikia.
But your first task is to sign your team captain. The club scouts have compiled a shortlist of players for you to consider.
Sheria ya kwanza ya Dream Soccer, unapoanza ni lazima uselect captain ambaye unapenda kumtumia.
Choose wisely, as you'll need all the experience you can get against some of the best teams in the world.
Kwa hiyo unaangalia wachezaji wako ni wengi hapo, kwa hiyo unatafuta mchezaji ambaye unamtaka wewe.
Good luck.
Kama hapa umeniletea Roberto Firmino, Rashford, Raheem Sterling, sawa, kuna Fellaini, Darwin, kuna Alessio Brunori, kuna Theo, kuna Iwobi, na ni wengi, so Sarabia, Vincent Kompany, Henderson, Firmino. So kwa mimi hapa nachagua Firmino, my first captain nilomchagua na mselect. First timu yangu iko wiki, haina wachezaji mastaa kwa sasa hivi, kwa hiyo lazima nichague mchezaji star ambaye mzuri, sawa. Okay, ukishamaliza kusajili, ukishamaliza kusajiliwa huyo, kuchagua mchezaji unamtaka, watakupa coin za kwanza nazo ambazo ni shilingi ni coin 1000. Okay, kama unavyoona ukiangalia hapa juu kwenye coin, sawa? Hapa juu kwenye coin ukiangalia ambapo kuna coin 1000 tu kwenye hichi kijumba cha njano, unaona kuna coin 1000. Kwa twende moja kwa moja tukai access Dream League Soccer, jinsi ya kuhack. Cha kwanza ukiangalia chini ya video yangu kwa chini kuna link nimeweka chini ya nani kwenye maelezo hapo chini utakuta kuna link nimeweka. Kwa hiyo hiyo ndio kwanza, unaingia chini kwenye hiyo link una download. Okay. Twende moja kwa moja. Okay, tunaenda jinsi ya kudownload hii, ni lazima tuingie kwenye profile data. Sawa, eh? Profile data. Kwa hiyo tunaenda kwenye Firefox. Ukishaingia kwenye Firefox, ukienda kwenye maelezo hapo chini ya video kwa chini utakuta hiyo link ipo. Kwa hiyo sisi tunaipaste kwa sababu tunayo, Tunaipaste kwenye hii hapa Mozilla and then tuna search. Ukisha search utaiona hapa imeandika profile data, so tunaidownload moja kwa moja. Kwa ukidownload itakupeleka moja kwa moja kwenye download. Tunaiangalia hapa. Yes, hii hapa profile data complete. Tayari ishakuwa complete. Sasa cha msingi tunatoka hapo moja kwa moja. Tunatoka kwenye Firefox tunaenda moja kwa moja kwenye file ya simu. So tunaenda moja kwa moja kwa file ya simu. Kwenye file ya simu hii hapa. Tukishaingia tunaenda kwenye device storage and then tunaenda kwenye download. Ukisearch utaikuta profile data hii hapo ishaingia. Sasa cha kufanya sasa, kwanza kabla hujaanza kuichukua hii profile data, cha kufanya kabisa unaenda kwenye simu yako, kwenye storage ya simu kama unavyoona. Ukishaenda kwenye storage ya simu, ukishafungua, tafuta kitu kinaitwa Android. Faili ambayo la Android, faili la Android ili hapa tunaliona. Kwa unaligusa faili la Android and then unaenda sehemu imeandikwa data. Unaingia kwenye sehemu ya data. Ukishaingia sehemu ya data, kuna faili moja hapa tutaitafuta. Ili hapa limeandikwa com dot sawa F I R S T T U no T O U C H G A M S, alafu mwisho ni nukta D L S 3. Hii hapa hii. Umeona hii niloigusa hii? Hii ambayo nimeiwekea mark hii, hii ndo tunafungua sasa. Faili hili ndo ambayo tunalifungua. Then unaenda kwenye sehemu ya file. Ukiangalia kwenye sehemu ya file hapa utakuta kuna vitu kama picha picha hizi, kuna logo za Manchester, logo tofauti tofauti. Sasa cha msingi unachotakiwa kufanya, unaenda kwenye hii neno profile data. Umeliona ile la kwanza kabisa hapa profile data. Sema kuna baadhi ukiingia unaweza ukaikuta haiko mwanzoni, unaweza ukaikuta iko chini huku, sawa? Umeona? Unaweza ukaikuta huko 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 chini. Umeelewa? Kwa sasa sisi tunaenda kwenye profile data hii hapa. Tunaidelete. Umeona? Tukishaidelete hii inakuwa haipo. And then tunarudi tena nyuma. Tunaenda sasa nyuma kabisa kwenye device storage, sawa? Tunarudi kwenye device storage, alafu tunafungua tena download ambayo tunaikuta ile ambayo tumeidownload, tunaicopy and then tunaicopy na kupaste. So tukishaicopy hapa, tunaenda tena, tukishaicopy tunaenda kwenye device storage tena, tunatafuta tena Android, file la Android. Tukishalipata tunaingia tena pale kwenye data. Tukiingia kwenye data tunatafuta ile file la mwanzo ambalo ni hili hapa, sawa? Ukiangalia hamna faili nyingine kama hilo, ni zaidi ya hilo tu. Kwa tukishaingia kwenye hili faili tunali open and then tunaingia kwenye file and then sasa hapa ndo tuna paste sasa. Sawa? Unagusa done juu kabisa, cancel done juu kabisa unagusa. Kwa hiyo inakuwa tayari tushai copy profile data. And then tukishamaliza hapo tunatoka moja kwa moja. Moja kwa moja tunatoka tunaenda kuangalia kwenye Dream Soccer yetu. Sasa tunaenda moja kwa moja kwenye Dream Soccer. Unaifungua Dream League Soccer. Sasa pale tukisha paste pale tunakuwa tushamaliza kila kitu. So tunakuja kuhakikisha kwenye Dream Soccer kama tayari imeweza ku hack profile yetu data tulipaste. Itakuuliza important notes, kwa inabidi useme okay. Ukisha comment okay hapo itakuletea hii. Ukishaona amekuletea tu All Star Cup, ujue hiyo tayari. Kwa tunafungua clear.
But you wear it so well.
Ukishafungua umeona inakupa tayari coin zimeongezeka.
Stuck in the working class routine.
Kwa mfano nimechukua coins moja sasa hivi na
Elvis and dead.
almost kama milioni 3, milioni 8 point tatu na something kitu kama hicho.
She's living in a town. And every
Kwa hela za connection. Na ukiingia katika timu yako utakuta una star mastar wote. Striker una Messi, left midfield una Ronaldo, left winger una Neymar, right winger una Bale. Umeona Vidal,
Possession. And now they'll try and break.
Ni game nzuri sana.
Oh, he did really well there. Vidal. Good defending. Oh, well timed. Messi. Great chance here. Messi! And that's off target. That first shot missed the goal. They'll have to sharpen up. Cleared forward by the goalkeeper.
Okay, asanteni kwa Like, comment and subscribe.